Bila paka mshindi.
Kweli mwanangu, si Simba mwanangu, da bila uchawi hatuwezi kushinda Yanga. Yanga hatuwawezi. Uhakika mwanangu.
Wewe soma mamluki wewe.
Mi Simba kindakindaki, lakini kwa leo babu hatuwawezi Yanga.
Kwa Unguja nzima paka kuliko hamna.
Bora upende corona kuliko Simba.
Bwana huyu mamluki huyu, mamluki huyu.
Huyo Simba.
Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru.
Wanawatania wanawaita Paka FC. Wewe una lipi la kusema?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umemaliza salama, tumeona mechi nzuri. Yule anasema vile, yule hawezi kuwa mshabiki wa Simba, yule ni mamluki.
Mnageukana leo.
Yule ni mamluki kwa sababu sisi kama Simba washabiki tumetulia, tumekubali kupoteza mchezo, tunawapa hongera wapa watani wetu Yanga. Kwa hiyo hongera kwa Yanga.
Shukrani.
Asante bwana.
Pongezi kwa ushindi, na nataka mniambie nyinyi kipi kiliwaleta kwa ajili ya fainali na mechi zingine nilikuwa siwaoni uwanjani.
Kwanza niseme tu nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumemaliza mechi salama salimini. Tumekuja kwenye finali. Sisi unajua tukija kwenye mechi kama hizi huwa ni ngumu. Huwa tunaipa ushindi muda wote timu yetu. Yaani unapoona sura hizi zimefikia hapa, basi hata iweje lazima mnyama akae popote pale anapotaka kwenda kuchagua machinjio, anaenda kuchinjwa huko huko alipo. Kwa hiyo tumekuja, tumevuka maji, tumekuja kuchukua kombe na tunaondoka nalo kesho asubuhi.
Nimezungumza na Jimmy anasema Simba bila Chama si Simba. Wewe una yapi ya kuongeza?
Mimi niseme tu kitu kimoja. Hii timu ambayo inashinda mpaka wachanje chale hawawezi kucheza timu yetu sisi. Kocha wao kakimbia kwa sababu ya chale. Ameambiwa achanje chale kiunoni, akasema hapana, haiwezekani, kakimbia. Na niwaambie sasa.
Segeli, una uhakika gani?
Sasa kimemtoa nini kocha wao wa Simba? Kimemtoa kakimbia chale. Yaani kila siku anacheza chale nne.
Taarifa ilitoka kwamba wamefikia makubaliano kusitisha mkataba.
Kama hayo maneno ndugu yangu, kusema mkataba kitu gani hao jamaa na mateso yao unajua kabisa. Kinacho chale siku ya kwanza yupo kwa mechi ya kwanza na Plateau akamwambia alai kuna jeneza siku mbili, akavumilia. Mechi inayofuatia akaambia tena siku mbili kuna jeneza, akasema jamani sasa tunaingia kwenye makundi itakuwaje? Tutachimbiwa kaburini. Na chale kila siku chale, ukiamka asubuhi chale, jioni chale, akasema hapana sitoshi. Kwa hiyo inaonekana mimi naondoka. Kawachia timu yao, timu yao unaona kuungaunga sasa hivi hapa. Na nawaambia hivi, naomba Mapinduzi kama inawezekana tuhamishie Dar es Salaam siku moja, alafu wao wamekamilika. Kosa yangu hiki wao wamekamilika kwa sababu ule uwanja mimi nauamini hata aje kafanya nini.
Wanasemaga wao kwa Mkapa hatoki mtu.
Unasema
Wanasemaga wao kwa Mkapa hatoki mtu. Nyinyi mtatoka?
sio sisi, sio Yanga, sio Yanga. Yanga ndugu yangu, hii ni timu ya wananchi popote pale. Leo sio na uwanja wao Bunju. Tukakipigia Bunju pale pale, alafu uone lana anavyowapa.
Bwana, mimi namaliza hivyo na mashabiki wa Yanga kutoka hapa Amani. Bwana, nataka shangwe lenu. 1, 2, 3. Jimmy, hongera kwa ushindi, lakini pia kipi ambacho nyinyi kiliwaleta kwenye fainali?
Ya unajua, baada ya kuona paka wanyama mbalimbali wanaanza kuletwa uwanjani, tukasema hapana, huu sasa sio mpira. Sasa ngoja twende Zanzibar tukaimalize hii kazi. Kama unavyofahamu, sisi sasa hivi wa kushindana nao sio Simba tena, kwa sababu Simba ameshaonekana uwezo wao wa kawaida, hawana uwezo wa kutufunga sisi. Aliyekuwa anatusababisha sisi tushindwe kuifunga Simba ni kocha Steven. Baada ya kumuondoa mchawi wa dabi Steven, Simba ataendelea kupasuka tu katika ardhi hii, na nilikuwa nawaambia kila siku.
Kwa hiyo mlikuwa mnakwama kutokana na mbinu za 7.
Of course, lakini kingine sio hicho tu. Simba bila Chama hakuna kitu. Leo tumeona hapa Chama hayupo, hakuna Simba. Chama ni mkubwa kuliko Simba, umeelewa? Timu inamtegemea mtu mmoja tu, inategemea na paka. Sasa nikasema kama wao wanatumia paka, mimi naenda na padi yangu hii, umeelewa? Hii ndio mwisho wa matatizo. Kila siku wanawaambia bata ni ya Molson, bata ni ya Babu Onyango, iko hapa. Leo mmeshuhudia wakati anaenda kupiga penati, nilikuwa nawaambia mashabiki wa Simba
Matumizi ya iPad.
niminye au nisiminye, wakawa waamini. Oh, minya, nikasema basi tulieni, nikashikilia batani hapa. Umeelewa? Shughuli mmeiona, kapiga mzigo umeisha, Yanga hapo inachukua ushindi, sawa? Kwa hiyo mimi nikueleze kitu kimoja. Hii ni laana. Hii ni laana. Sisi tulishawatangazia msimu huu. Msimu huu hatutaacha kikombe chochote, hata wakiweka kikombe cha kijiko, hata wakiweka kikombe cha chai, Yanga tutabeba.
Kabla ya mechi, Jimmy, kabla ya mechi nilikuwa nazungumza na mashabiki waliingia na kuku, akasema Yanga ni wepesi sana, hatuji na paka, leo tunakuja na kuku.
Hatutaacha chochote msimu huu.
Hii kipi ambacho unaweza kusema?
Sasa hao unatakiwa watafute kuku kawasaidia nini? Nimekwambia hivi, waje na fisi, waje na paka, waje na panya, kiboko yao ni hii game pad. Wameisha brother.
Huu mpira mtaki kuleta wanyama mkaleta, mnasajili kwa ajili gani? Unasajili wachezaji wazuri, umenielewa? Waje wacheze mpira, unawalipa vizuri, lakini mwisho wa siku bado uamini, unaanza kuleta na wanyama kuwaleta uwanjani. Sasa sisi tukaambia nyinyi leteni wanyama, sitawaletea mpira. Mwisho wa siku unaona, mimi nikwambie hii ni laana, sawa? Uwezo kumfukuza Steven, kocha amekupa ubingwa, amekupa FA, amekuingiza kwenye makundi, alafu unamfukuza, hii ni laana. Lakini kingine vile vile Haji Manara, hakuna makubaliano yoyote.
Walitoa taarifa wamefikia makubaliano ya kusitisha mkataba.
Matola siku zote hawezi kukaa na kocha. Kwani Matola mara kwanza kukaa Simba? Matola hawezi kukaa na kocha. Matola ana wachezaji wake. Hata ukiangalia mechi ya leo, Matola amepanga wachezaji wake.
Kina nani?
Hao ndio waliotoka nao mbali. Nyinyi mnawajua wachezaji ambao wametoka na Matola mbali. Kawafundisha kiwa Simba B, mwisho wa siku anapokutana nao popote lazima aende na hiyo ni kawaida yake. Hata wakati anafundisha Lipuli alikuwa kiama lazima ame na wachezaji wake. Sasa hayo ni madhara, ndio maana Steven kaona no, mimi siwezi kupangiwa wachezaji. Mimi ni kocha professional nalipo kwa ajili ya kuwapa matokeo uwanjani. Timu inapata matokeo, bado mnaanza kunipangia, kaona huu ujinga. Mimi naondoka zangu. Lakini kingine, hii ni laana ya Haji Manara. Wewe kama msemaji, sawa bwana, zungumzia football, unaanza kuzungumzia hali ya mtu, maumbile ya mtu, hiyo ni laana. Sisi tukianza kuzungumzia maumbile yake itakuwa tuanza kuzungumzia, ndio maana nasema hiyo ni laana.
Jimmy,
Na hii nimwambie tu, iwe mwanzo na mwisho. Anapomwona Mwakalebela anazungumza, sawa bwana, heavyweight, atulie, nitamshughulikia. Umeelewa sio? Atulie Haji Manara. Sasa hivi ameoa, anatakiwa atulie, ajenge heshima ndoa. Kaoa hata ndoa haijajibu bwana, anaanza kupiga kelele.
shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, pole kwa kupoteza, lakini kama mwanachama, kama kiongozi, yapi ambayo unaweza ukasema kuhusiana na fainali hii ya Mapinduzi, Mapinduzi yenye historia yake katika nchi yetu?
Mchezo mzuri. Kitu cha msingi ni kwamba tulitaka, mimi kama mwanakamati nilikuwa shida yangu nione mashindano haya yanafanikiwa mpaka mwisho wake, na amefanikiwa. Umeona kwamba game ilikuwa inaanza saa 2:15 kufika saa 12:30 uwanja umetema, hakuna mahali pa kuweka mguu, na shamra shamra umeziona, burudani umeziona, mchezo mzuri wake wana michezo umefanyika. Kwa hivyo mashindano yamefanikiwa. Hilo ndo hasa lilikuwa lengo la kwanza toka wakati naingia kwenye kamati ile, na niseme alhamdulillah yamefika ambapo tulikuwa tunataka.
Kiongozi, leo imekuwa kinyonge sana, pengine matarajio yalikuwa tofauti na kile ambacho kimekuja kuonekana uwanjani.
Na kitu cha kwanza cha msingi ni kwamba michezo ishe salama na mashindano yafanikiwe. Haya mengine, upenzi wa Simba, upenzi wa Yanga ni matokeo, na mimi ni mwana michezo najua vitu hivi vinatokea kila wakati. Hamna timu yoyote duniani ambayo inashinda game zote, inashinda vikombe vyote.
Leo Mwamnyeto hakuwepo, lakini unatoka naye Tanga kumoja. Hivi karibuni amepata msiba wa mke pamoja na mtoto, kipi ambacho unaweza kumwambia?
Ni pole kwake, lakini kama nataka kumwambia chochote nitamwambia mwenyewe brother.
Asante.
Asante.
Shukrani. Yeye alisema kwamba wanawataka wapinzani wakifanikiwa kupita basi watapambana nao. Kwanza Haji Sunday Manara alisema hawezi kubishana na mtu mwenye kilo 800. Uliyasikia?
Kweli nilisikia, lakini kama unavyofahamu mtu mzima huwezi ukaanza kuelezea jinsia ya mtu. Kwa mimi maneno yake niyasikia na mimi siwezi kumjibu. Ulimwengu utamjibu na Mwenyezi Mungu ndo anatoa kila kitu. Kwa hiyo nisingependa kulikuza hili jambo na ndio maana mimi nilikaa kimya.
Kipi ambacho mlipanga kama uongozi katika kuanikiza ushindi kunako klabu yenu katika fainali ya leo?
Ya, kama unavyofahamu kama tangu mwanzo tuliwaambia wachezaji kwamba sisi na muungano wa Zanzibar tuko serious nao, ni muungano wa kitaifa ambao lazima na sisi kama Yanga tutambue mchango wa Karume pamoja na wenzetu wa Zanzibar. Na ndio maana tuliamua kuleta kikosi kamili, kikosi chenye ushindani ambacho watu wamekiona. Leo kila mtu huko mtaani alikuwa anazungumzia kwamba Yanga anaenda kupoteza, Yanga anaenda kupoteza. Lakini tumeona vijana wamejituma, wamepambana hadi hatua ya mwisho na hatimaye tumechukua kombe. Na sisi tulisema kwa kweli timu ambayo tungependa tuingia nao finali ni Simba, na kweli tumefanikiwa, tumewatoa. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru mashirikiano kati ya technical bench na wachezaji, hali kadhalika na sisi kama viongozi na tuonyesha kwamba tuko serious na kujiandaa na mashindano hayo.
Ipi mikakati ya klabu kuelekea kunako ligi kuu? Hamjapoteza na mnakuja huku pia hamjapoteza.
Kikubwa tulishawaambia wachezaji pamoja na technical bench kwamba dhumuni letu mwaka huu ni kukusanya vikombe vyote vitatu. Kwa hiyo vikombe viwili, kimoja tumeshachukua, tumebakiza vikombe viwili ambao tunaenda kuvipambania. Vijana wetu watapata mapumziko mafupi na baadaye tutaendelea na mazoezi na kwa ajili ya kupambana na ligi. Sababu
Kwa mashabiki wananchi katika dimba la Amani hapa Zanzibar, mambo ni bulbul kweli kweli, watu wote wanafurahia, watu wote wanashangilia, na hao ndio wananchi bwana, wanarudisha busara zao kwa wananchi wenzao. Namuona Faruk Shikalo, the warrior of today's game. Nawaona wachezaji wote wa Yanga sura zao zikifurahi. Namuona Michael Sarpong akiwa na tabasamu, mashabiki wa Yanga pia wapo. Nawashuhudia hapa, ilikuwa ni wiza wa in Zanzibar. Yanga ameweza kushinda vita hii ya kibabe kwelikweli. Hawa ndio wananchi bwana, wanasema kama penalti sio ushindi mzuri, shinda na wewe tuone. Hawa ndio wana Yanga. Angalia kabisa wachezaji wa Yanga. Waziri, hii inamaanisha nini? Adeyumu, hii inamaanisha nini kwa Mukoko mnamwagia maji?
Birthday yake. Mukoko leo ni birthday yake. Kakosa penati, ni mambo ya mipira, tunashukuru Mungu tumeshinda. Tunawasubiri da.
Unasubiri kina nani da?
Simba tunawasubiri da. Mwaka huu tunachukua vikombe vyote. Tunawasubiri da.
Mchezo ulikuwaje kwanza kwa upande wako, tuzungumzie hili?
Nashukuru Mungu leo nilikuwa kwenye mchezo alhamdulillah, na nashukuru Mungu ndo tumechukua ubingwa. Daima mbele nyuma mwiko. Asanteni.
Taji lenu la kwanza wana Yanga, unawaambia nini?
Mara baada ya mchezo kumalizika, tatizo hasa ilikuwa ni nini?
Tatizo kwamba sijawahi ndo kuchukua ndo kombe hili, ndo mara yangu ya kwanza, alafu nimechukua ndani ya timu yangu ambayo nipo sasa hivi Yanga Afrika.
Ni mashabiki wajiandae na taji lingine msimu huu.
Mwaka huu tunachukua.